Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atamulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda.
Naam.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama almabhathu thalithu fil istifham, kwa maana tafiti namba ngapi katika istifham, kwa maana yale majina ya kutaka kufahamu au majina ya kuulizia.
Naam. Namba 3.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo hapa tunafanya tafiti katika istifham, kwa maana yale majina ya kuulizia. Hauwezi kuuliza bila kutumia majina hayo. Sawa? Nini maana ya al-istifham? Kwanza, kwa mujibu wa watu wa balagha, watu wa balagha wanasema al-istifhamu huwa talabu al-ilmi bi shay'in lam yakun ma'luman min qablu wa dhalika bi adatin min ihda adawatihi wa hiya alhamzatu wa hal wama waman wa mata wa ayyana wa kaifa wa aina wa anna wa kam wa ayu. Hizi ndio zinaitwa nini? Asma'u al-istifham, majina ya kutaka kufahamu. Watu wa balagha wanasema al-istifham, kutaka kufahamu ni nini? Tunaposema istifhamu inatokana na neno istafahama, yastafhimu istifhama. Tunakwenda sawa? Watu wa sarfa mnaelewa vizuri. Mzee wa sarfa leo hayupo eh? Kwa sababu ukisema istafahama aslul kalima fahama au fahima. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi awwali as-sinu lilirada ba'da an zada at-ta'u lit-talab au at-ta'u fasara satafaala au satafhama. Thumma zida fi awwali alhamzatu lilwasli lilnutqi bisukuni ba'da an hudhifat harakati ba'da an hudhifat harakatu sini fasara istafhama yastafhimu istifhaman. Tunaona sawa? Haya ndio mambo yanakwenda hivyo. Kwa hiyo tunaposema al-istifham, kwa maana kutaka kufahamu ni nini, kwa mujibu wa watu wa balagha wanasema huwa talabul ilmi, nako ni kutaka kutafuta kujua. Sawa? Kutafuta kujua, bishaiin, tena kukijua kitu, lam yakun ma'luman, ambacho hakikuwa kinajulikana, min qablu, kabla ya wewe kutaka kujua. Maana yake unatumia majina hayo kuulizia katika kitu ambacho wewe hukijui, sasa unataka kukijua.
Ndio inaitwa asmaul istifham, majina ya kutaka kufahamu katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Wadhalik, na yanapatikana hayo, hiyo istifhamu inapatikana kivipi? Biadatin, kwa kutumia ada. Zipo ada min ihda adawati, miongoni mwa moja miongoni mwa ada za istifahami. Wahia, nazo zinakuwa hivi: alhamzatu, ya kwanza ni hamza, ni katika adawatu alistifhami, ni katika ada zinazotaka kufahamu. Tunakwenda sawa? Wahal, na kuna hal. Hal ataka hadithu Musa, hal ataka hadithu Musa, zimekujia hivi, zimekujia habari za Musa wewe. Kwa hiyo hal ni adatul istifham au ismu al istifhami. Tunakwenda sawa? Wama, na neno ma, ma hadha, hii ma inaitwa istifham, ni katika ada za kutaka kufahamu. Tunaona sawa? Waman, na neno man, sawa. Man hadha, huyu ni nani? Sawa. Hii man ni istifham, sawa. Wamata, na wakati gani? Mata tadhhab, wakati gani utakwenda wewe? Sawa. Kwa hiyo inaitwa ni katika ada za istifham. Tunaona sawa. Wa ayana, na neno ayana, sawa, ni muda upi? Sawa. Na mfano wa hayo, wa kaifa, na neno kaifa, wa aina, na neno aina, wa anna, na neno anna, sawa, wa kam, na neno kam, wa ayu, na neno ayu. Haya ni maneno ambayo bila shaka kwa maneno haya ndio yanaitwa istifham, yanataka kufanyaje? Kufahamu. Tunakwenda sawa? Sasa basi, watu wa balagha wakasema watankasimu, sawa, na hizi adatul istifhami hizi zinagawanyika bihasbi talabi, kutokana na namna ya kinachotafutwa au kinachotakiwa. Inagawanyika ila thalathati aqsamin, katika migawanyo mingapi? Migawanyo mingapi? Sah. Inagawanyika katika migawanyo mitatu. Wa kwanza, ma yutlabu bihi tasawwuru taratan wa tasdiqu taratan ukhra, wa huwa alhamza. Sawa? Hii hamza ambayo tunaitazama leo na tunasoma masomo haya ni kwa sababu yafahamu kwa ufasaha, ili utapofasiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uyafasiri ala dhauin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha. Lakini kadhalika tunasoma masomo haya ili utaposoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad basi uzifasiri ala dhauin sahihin, katika mwangaza ulio bora.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kadhalika utaposoma maneno ya wana wa vioni basi uyafasiri hayo maneno ala dhauin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha. Zisiwatisheni zile kauli za wahuni, wanakusomea maneno mengi sana ya wana wa vioni, wanakusomea aya nyingi sana ili kukulaghai na kukudanganya, na wanakusomea hadithi nyingi sana kukulaghai na kukudanganya. Sasa wewe hata usipate tabu na zile aya nyingi sana, hadithi nyingi sana, maneno mengi sana ya wana wa vioni. Wewe cha msingi nenda na zile sentesi zake. Tunakwenda sawa? Utabaini kama imeingia hamza, basi utaijua hamza hiyo ni katika hamza ipi, alafu ndipo utabaini huyu kaelewa kweli hichi kinachosemwa hapa au kakurupuka. Tunaelewana uzuri hapo? Ndio uzuri wa hizi fani. Mtu akileta porojo mara moja unabaini kabisa porojo hizo. Tunaenda sawa? Sasa anasema kwamba zimegawanywa hizi katika makundi mangapi? Kundi la kwanza tunaanza na hamza. Anasema ma yutlabu bihi, ipo hamza ambayo inatafutiwa kwa kupitia hamza hiyo atasawuru, sawa, yani inatafutia kitu kimoja. Tasawuru ni kutengeneza picha, lakini kwa mujibu wa balagha haswa katika maeneo haya tunakusudia maana ya kitu kimoja, ndio tasawur, sawa. Taratan wa tasdiqu taratan, na kuna wakati inakuja alhamzatu lilistifhami tasdiqiya wa hamzatul istifhami tasawuriya. Inawezekana ikaja ni hamza listifham litasawur, inahitaji majibu ya kitu hiki. Alafu inawezekana ikaja hamzatul istifham litasdiqi ambayo inataka imma usadikishe au ukanushe, basi katika hali za namna hiyo. Sasa lazima ujue hamza inapokuja imekuja kwa jambo lipi. Hapa ndipo wenzetu sasa wale wazee wa neno kwa neno, wazee wa dhawahir huwa wanapochemkia hapo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Aya taratan ukhra wa huwa alhamza, nayo ni hamza ndio ina kazi hizo, sawa. Sasa hii alhamza, hamza yenyewe yutlabu bilhamzati ahadu amraini, hutafutwa kwa kutumia hamza moja ya mambo, moja ya mambo inatafutiwa kwa kutumia hamza moja ya mambo, tasawurun au tasdiqun. Imma itakuwa ni tasawur, kwa maana inaulizia ili kupatikana usahihi wa majibu yaliyo sahihi, au tasdiqun, au inataka usadikishe au ukanushe katika hali za namna hiyo, sawa. Nini maana ya tasawur kwa mujibu wa watu wa balagha? Wanasema fatasawuru huwa idrakul mufradi. Tasawur maana yake ni nini? Ni kutambua kitu hiki au jambo hili au mtu huyu, inategemea na kile kinachozungumziwa katika hali ya namna hiyo. Nahau, mfano useme hivi, Aliyu musafirun am Saidu, Aliyu musafirun am Saidu. Je, hivi ni Ali aliyosafiri au ni Saidi? Unaulizwa swali, ni Ali au ni Saidi? Hapo majibu yake yanakujaje? Lazima mchague, mtaje mmoja, ni Saidi bwana. Kwa hiyo ndio inaitwa alhamzatul istifhamia litasawuri. Tayari imeshatengeneza aliosafiri, tasawuri yake ni nani? Ni Saidi, ndio aliosafiri katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Sah. Kwa hiyo Aliyu musafirun am Saidun, je, hivi ni Ali ndio alosafiri au ni Saidi? Sawa. Maana yake taatakidu anna safara, ili neno likisemwa, wewe msemaji unazingatia ya kwamba safari hasala ilikuwepo, min ahdihima, kwa mmoja kati ya hawa wawili, sawa. Walakin tatlubu ta'yinahu, lakini wewe unachotafuta ubainishiwe ni nani kati ya hawa. We haulizii safari, unaulizia aliye safiri. Hii ndio inaitwa tasawur. Tunakwenda sawa? Alhamzatu lilistifhami litasawuri. Hamzatul istifham inatengeneza sura sasa ya aliyosafiri. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana? Sasa unapoiona imekuja hamza katika Qur'an, jiulize kwanza, hii ni hamza gani? Istifahamu gani? Na huko mbele tutaenda kuziona jinsi zilivyogawanyika hizi. Sawa. A antum ashaddu khalqan amisamau banaha. Tutakwenda sawa? Aya. Au kadhalika unaweza ukaitazama hamza ina sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhu. Haya mambo ndio yako hivyo, sawa aandhartahum. Unaona alhamzatul istifhami tasawuria alinkaria. Hiyo hamzatul inkari inapinga, inataka majibu ya kukataa. Hivi nyinyi umbo lenu ndo gumu zaidi kuliko mbingu? Majibu yake hapana. Istifhamu linkari inataka majibu ya kukanusha katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo tunapokuja katika hali ya namna hii tunasema ukishasema Aliyu musafirun am Saidu, taatakidu, we mwenyewe unaitakidi, unazingatia anna safara hasala, safari ilikuwepo, min ahdihima, kwa mmoja kati ya hawa, walakin tatlub ta'yinahu, lakini wewe unachotafuta ni yani ujilishwe ni nani kati ya hawa wawili. Wewe hauulizii safari ilikuwepo au haikuwepo, bali unaulizia aliyekwenda ni nani kati ya hawa wawili. Hii ndio inaitwa tasawuru. Tunaona sawa?
Walidhalika, kwa hali hiyo, yujabu bitayin, hutolewa majibu kwa kubainisha. Fayuqalu, usemwe hivi Saidun mathalan, usema Saidi ndo alokwenda. Tunaenda sawa? Ndio maana inakuja aliyu musafir am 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 am, sawa? Au huyu alosafiri ni Saidi, basi majibu yanakuja Saidi bado aloenda au Ali, inategemea na namna jinsi ilivyo. Wa hukmu lhamzati, na hukumu ya hamza allati tatlubu tasawuru, ambayo inayotafuta nini? Tasawuru. An yaliha almas'ulu anhu biha, ni vizuri sana hiyo hamza ifatiwe na kinachouliziwa. Hauwezi kusema Aliyu musafirun afu kaisha hivi ni Ali ndio alosafiri ukaishia hivyo hivyo. Lazima ije am Saidu, Saidu ndio masulu anhu, anayeuliziwa pia. Je, ni Saidi au ni fulani? Katika hali za namna hiyo tunakwenda sawa. Ndio hukumu ya hamza, idha kanat alhamza au idha kana alhamza hamzatu taswiria, basi lazima ije katika mifumo ya hali ya namna hii. Kwa sikuletee mtu porojo, maneno mengi sana wanawavyoni, alafu uthibitisho wake anataka kuthibitishia jambo hili moja, maneno 30 ya wanavyoni 30, porojo hizo. Kama unataka kuthibitisha jambo moja, kwa nini usome maneno ya wanavyoni 30? Maana yake ni ndio unajua sana au ndio nini? Uvirige virige watu. Soma maneno mwanachuoni mmoja tu, sitaeleweka. Haikueleweka baadaye ndio badilisha wa pili, na huyu alisema. Haijaeleweka na huyu alisema. Ndivyo inavyokuwa. Lakini yote kwa wakati mmoja, kasema al-Battal, kasema fulani, kasema fulani. Ndio nini sasa? Watu wala watetemeki na hayo. Unatetemesha wajinga ambao hawajakaa darasani, lakini walokaa darasani hawatetemeki hata siku moja na hayo. Wanaona tu unatapatapa, unahangaika, basi ndio wanachokiona. Tunaelewana vizuri wazee? Tunafahamiana? Haya, kwa hiyo ndio hukumu ya hamza we mzee. Sawa? Sawaan akana, sawasawa ikiwa musnadan ilaihi, sawasawa ikiwa anayeuliziwa ni nani? Musnadu ilaihi. Nyewe mmeshasoma kanuni ya musnad ilaihi, sawa? Nahau, mfano ukisema a anta faalta hadha am Yusufa, sawa? Hivi wewe ndio uliofanya hivi au ni Yusufu? A anta faalta hadha am Yusufu, Yusufa, hivi ni wewe ndio uliofanya haya au ni Yusufu? Tunaona sawa? Kwa hii sasa inakuwa ni nini? Ni hamzatu taswiria. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu pia ni musnadun ilaihi, musnadun ilaihi. Na tumesema musnadu ilaihi anaweza akawa ni nani? Ni mubtada mwenye habari yake, lakini kadhalika anawezekana akawa failu au naibul faili, sawa, na mfano wake, na zile asmau nawasikhi, ismu kana, ismu inna na ndugu zao katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Sasa ikiwa katika hali za namna hiyo unatazama, unabaini hamza ni hamza gani, unapata alhamzatul istifhami litasawuri, ni hamzatul istifhami inatengeneza tasawur, sawa? Am musnadan, au inawezekana ikaje ikawa ni musnad, ni habari, sawa? Am halan, au inawezekana ikaja ni hali habari. Naha, mfano sema araghibun anta anil amri am raghibun fihi, hivi wewe ndio ambao ulopendekeza hili jambo au ni jambo lenyewe ndio limependekeza haya mambo yawe hivi? Sawa. Hii ni nini? Ni habari. Sasa kwa kuwa ni habari inakuwa ni musnadan. Kwa kuwa ni musnadi katika mfumo wa hali ya namna hii, sentesi hii, hamza hii inaitwa alhamzatul istifhami litasawuri. Tunaenda sawa? Tunanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo zikija sentesi unasomewa maneno ya wanavyuoni, tazama ndani ya yale maneno yamebeba hurufu za namna gani, Ili zile harufi zifasirike kwa ufasaha wake na ili yale yanayokusudiwa yaje katika utaratibu wake uliokuwa bora. Sio mtu anabobwaja bobwaja tu maneno. Mtu anakuambia al-Imamu Darimi alisema kwamba hayo ni maswali ya kike, alafu akishasema kwamba alisema hayo ni maswali ya kike, hakuna mahala ambapo aliposema maswali hayo ya kike yasijibiwe, hakuna. Ukisikia ya kike maanake mepesi, ya kitoto mepesi, ya mtu asiye na bayani maanake asiyojua ndio wepesi kumuelewesha maanake. Sasa makasidi hayo unayajuaje? Tazama siyaqul kalam, maneno yenyewe anakuambia. Sasa usipokuwa fundi wa kuyatazama maneno ndio utabwaja bwaja vya ovyo ovyo. Alafu watu wanaona wewe ndio unajua sana. Kujua kwa namna hiyo ni kujua huko, ni upuuzi wa kujua huko. Yaani kila unahisi kwamba kinakutetea kumbe ndio kimekukanyaga, alafu bila kujijua mwenyewe kama umekanyagwa na hicho unachohisi kinakutetea. Sasa unaelewa nini wewe? Uelewi chochote. Kwa hiyo ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Sawa? Haya, amma fuulan, au inawezekana ikaja katika nini? Mafuul, nahau mfano kusema iyaya taksudu am saidan, unanikusudia mimi au Saidi? Hii iyaya hii ni mafuulu muqaddam, mafuulu iliyotangulia. Sawa? Iyaya taksud, iyaya taksudu am saida, unanikusudia mimi au Saidi? Hapa ni lazima tu majibu yaje kwa taayini almas'uli anhu, kwa ajili ya kubainisha anayeuliziwa. Sasa ni wewe bana, tunakusudia wewe. Ni mjaona mtu amekaa na mtu fulani, mimi ndio iyaya taksudu, nanikusudia mimi am Said au huyu. Sawa? Kwa hiyo inakuja bitayin, wewe. Ndio unaona mtu anainuka anaelekea pale mahala alipokusudiwa. Sawa? Am halan, au inawezekana ikaja ikawa ni hali. Na hali watu wa fani wanasema yubayinu hay'atal fa'ili awil maf'uli hina wuqu'i alfi'li. Sawa? Ya kwamba hali maana yake inabainisha hali ya mtendaji au hali ya kinachotendwa pale panapotokea kitendo, hali yake ilikuwaje au hali yake ni hali gani? Tunaelewana vizuri eh? Ikiwa hivyo, naha mfano ukisema arakiban hadartan, arakiba hadarta am mashia, arakiba hadarta am mashia. Je, ulikuja katika hali ya kutembea au ulikuja katika hali ya kupanda juu ya kipando? Sawa, hii ni halun. Sawa, mansubu yubayinu hay'atal fa'ili, hii inabainisha hay'a alfa'il, hali ya mfanyaji, hina wuqu'i alfi'li, wakati linapotokea tendo lenyewe, hali yake ilikuwaje? Ilikuwa kapanda au anatembea, hali yake. Sawa. Kwa hiyo hii alhamza inaitwa alhamzatu lilistifhami litasawuri. Tunaona sawa? Haya, lakini kadhalika au dharfan, au inawezekana ikawa am dharfa, au inawezekana ikawa dharf, imma dharfu almakani au dharfu zamani, yani chombo kinachoonyesha muda au kinachoonyesha sehemu. Sawa. Mfano utasema ayauma alkhamisi qaddimta au qaddamta amil jumaa, hivi ulikuja siku ya Alhamisi au ilikuwa Ijumaa ile? Hii dharfu zamani inaulizia muda uliokuja wewe. Sawa. Kwa hiyo katika mfumo wa namna hii hamza inaitwa alhamzatul istifhami litasawuri. Tunaona sawa? Hao ndio watu wa balagha. We mzee, natakiwa uwe makini sana na sentesi za wanavyuoni zinavoletwa. Tazama zile sentesi namna zilivyokaa, utabaini mletaji haelewi katika hali za namna hii. Tunaona sawa? Lakini wayudhkaru ghaliban maa hamzati tasawuri, mara nyingi sana sentesi zikija katika mfumo wa namna hii huwa zinatajwa na hamza ya tasawuru. Tunaona sawa? Tena hamza inatajwa na nini? Muadilun maa, inatajwa pamoja na yule masulu anhu, muadili wake lazima atajwe, ambao ni lafdhi nini? Am. Sawa? Ndio maana tunasema Ayauma alkhamisi qadimta am amil jumua. Sona neno am. Kwa hiyo lafdhi am ndio muadil ambayo inakuja sasa kufanya tujue kinachouliziwa ni nini au anayeuliziwa ni nani katika hali za namna hiyo. Watusamma muttasila, kilugha ya balagha hii inaitwa muttasila, kalamthilati sabiqa, kama mifano hii iliyotangulia. Kwa hiyo darsa lijalo tutakwenda kutazama hadhfu. Kuna wakati anaweza akaondoshwa muadil, anaondoshwaje na akiondoshwa hamza inakuwaje, inapata jina gani na inafanya kazi gani? Hapo ndipo mahala ambapo insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama at-tasdiqu, hamza inapokuwa istifahamu tasdiqia inakuwaje nayo, ili kadhalika mjue tofauti ya tasawur na tofauti ya tasdiqa, ili yakiletwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala unayatazama kwanza, tasawur au tasdiqun. Yakiletwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin unayatazama kwanza, tasawur au tasdiqun. Yakiletwa maneno ya wana wa vioni, na huko ndo wanapokimbilia wengi, unayatazama yale maneno, tasawur au tasdiqun. Ukishapata ni tasawur au tasdiqun, unapata kujua mletaji wa hayo maneno hajayaelewa, mzungumzaji wa maneno haya kaamaanisha kitu kingine, na mletaji wa maneno haya analeta kitu kingine. Yaani ukiwa na hizi fani wala upati tabu kabisa. Na wala huna haja ya kusoma maneno mengi sana. Ya nini sasa? Wakati machache yanayotosha. Wanasema man qalla kalamuhu kamula aqluhu, yoyote yule ambaye maneno yake ni machache tu akili imetimia. Kiona mlolongo mengi sana, basi fahamu kabisa akili hii ina shida. Lakini maneno akiwa machache tu, jambo limeisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, mambo yaende katika mustawa na hali aina yake. Tumeelewana vizuri eh? Kwa maneno akiwa mafupi jambo intaha almawdhu wa lufa alhasir, maudhui yamekwisha na watu wanakunja jamvi, habari imekwisha, tutakutana wakati mwingine. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.